Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Fountain Gate. Karibu tukusogezee kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajia kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate FC. Yanga wakiwa wamejeruhiwa, Yanga wakiwa na hasira mara baada ya Simba hapo jana kuweza kuibuka na ushindi bao 1-0 katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars kule Singida katika uwanja wa Liti. Young Africans leo anaingia akiwa na hasira kweli kweli za kutafuta pointi tatu dhidi ya Fountain Gate, kwa kuwa endapo atashindwa kuzipata pointi hizo basi gepu la pointi litaongezeka kutoka kwenye pointi 1 mpaka pointi 4, kwa kuwa Simba tayari ameshafikisha pointi 40 huku Young Africans wakiwa na pointi 36. Ushindi dhidi ya Fountain Gate utawafanya kwenda kutoka katika nafasi ya pointi 4 mpaka nafasi ya pointi 1, kwa maana ya kwamba Simba iko na pointi 40, Young Africans wakishinda dhidi ya Fountain Gate watakuwa wamefikisha pointi 39 na kurejea uwiano ule wa mara ya kwanza wa pointi 1. Hivyo Young Africans leo hii chini ya kocha Saidi Ramovic wanaingia katika kikosi wanaingia katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya Singida, dhidi ya Fountain Gate wakiwa wana hasira kweli kweli za kutafuta pointi tatu muhimu. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, Abutwalib Msheli anatarajiwa kukaa golini, lakini bila kumsahau beki wa kulia Kibwana Shomari, yeye anatarajiwa kuanza katika nafasi ya beki wa kulia. Yao Kouassi Attohoula yeye anakosekana kulingana na majeraha ambayo ameyapata katika mazoezi ya mwisho. Yao Kouassi Attohoula alikaa jukwaani, lakini Kibwana Shomari alionekana akifanya shughuli zake mazoezini tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa upande wa beki wa kushoto Nickson Kibabage anatarajiwa kuanza kumwacha na Chadrack Boka ambaye yeye bado licha ya kupona lakini bado anarecover vizuri na kocha hataki kumpa nafasi ya kucheza ili aweze kumtonesha majeraha, anampa nafasi ya kuweza kupona vizuri kwa kuwa Nickson Kibabage yeye anafanya vyema. Kwa upande wa beki wa kati kama kawaida Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Bacca wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate FC, ambao Fountain Gate hawa chini ya msemaji wao wamesema kwamba wanataka kuwashangaza wananchi kwa kuweza kupata matokeo mbele yao. Kwa upande wa viungo wa kati Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya basi wanatarajiwa kuanza kama namba 6 na namba 8, na siku zote Mudathir Yahya na Khalid Aucho, basi Khalid Aucho anakuwa namba 6 na Mudathir Yahya anakuwa namba 8. Kwa upande wa mawinga, kwa maana winga wa kushoto na winga wa kulia, kwa maana namba 7 na namba 11, winga ya kulia anataka kucheza Pacome Zouzoua kama namba 7, huku kwa upande wa namba 11 akitarajiwa kuanza Clement Mzize. Clement Mzize ni mshambuliaji wa kati, lakini anaweza pia kutokea pembeni. Hivyo Said Ramovic ameonekana katika michezo miwili iliyopita ametokea pembeni na ameweza kutupia katika michezo hiyo. Hivyo Clement Mzize anatarajiwa kuanza kama namba 11, huku namba 7 akitarajiwa kuanza Pacome Zouzoua. Kwa upande wa namba 10 Stephane Aziz Ki kama kawaida anatarajiwa kuanza kama namba 10, na kwa upande wa striker wakati ni Prince Mpumelelo Dube mwenye mabao 5, mwenye mabao 5 anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate kuhakikisha kwamba anaendelea na moto wake. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kwa upande wa wachezaji ambao majeraha kwanza, Yao kwa Satora nishakutajia ni majeraha, Maxi Mpia Nzengeli majeraha, lakini bila kumsahau Kennedy Musonda naye ni majeraha. Kennedy Musonda, Maxi Mpia Nzengeli wameshaanza kufanya mazoezi ya kurecover ili kuweza kurejea katika utimamu wao, bila kumsahau pia Andambwile naye ni majeraha, analikava taratibu mdogo mdogo. Kwa upande wa wachezaji wa akiba ambao wanatarajiwa kuwa katika kikosi cha Yanga ni Komen Abubakar Komen ambaye ni golikipa huyu, lakini bila kumsahau Chadrack Boka anakaa katika mbao pale, Salim Abubakar Sure Boy, Jonas Gerard Mkude, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine kama Chadrack Boka. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine ambao wamepona na wanatarajiwa kukaa katika benchi pamoja na Faridi Musa Maliki, huyu anatarajiwa kukaa benchi pale Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Wachezaji wa Fountain Gate wametamba, wanataka kuja kumsimamisha Young Africans. Mchezaji kama Albano Mtenje amezungumza, lakini kuna wachezaji wengine kama Yusuf Osmani naye ameingiza katika ingizo jipya la wachezaji wa Fountain Gate. Hii itakuwa mechi kweli saa 10 kamili katika dimba la KMC Complex.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Fountain Gate. Karibu tukusogezee kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajia kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate FC. Yanga wakiwa wamejeruhiwa, Yanga wakiwa na hasira Mara baada ya Simba hapo jana kuweza kuibuka na ushindi bao 1-0 katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars kule Singida katika uwanja wa Liti. Young Africans leo anaingia akiwa na hasira kweli kweli za kutafuta pointi tatu dhidi ya Fountain Gate, kwa kuwa endapo atashindwa kuzipata pointi hizo basi gepu la pointi litaongezeka kutoka kwenye pointi 1 mpaka pointi 4, kwa kuwa Simba tayari ameshafikisha pointi 40 huku Young Africans wakiwa na pointi 36. Ushindi dhidi ya Fountain Gate utawafanya kwenda kutoka katika nafasi ya pointi 4 mpaka nafasi ya pointi 1, kwa maana ya kwamba Simba iko na pointi 40, Young Africans wakishinda dhidi ya Fountain Gate watakuwa wamefikisha pointi 39 na kurejea uwiano ule wa mara ya kwanza wa pointi 1. Hivyo Young Africans leo hii chini ya kocha Saidi Ramovic wanaingia katika kikosi wanaingia katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya Singida, dhidi ya Fountain Gate wakiwa wana hasira kweli kweli za kutafuta pointi tatu muhimu. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, Abutwalib Msheli anatarajiwa kukaa golini, lakini bila kumsahau beki wa kulia Kibwana Shomari, yeye anatarajiwa kuanza katika nafasi ya beki wa kulia. Yao Kouassi Attohoula yeye anakosekana kulingana na majeraha ambayo ameyapata. Katika mazoezi ya mwisho Yao Kouassi Attohoula alikaa jukwaani, lakini Kibwana Shomari alionekana akifanya shughuli zake mazoezini tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa upande wa beki kushoto Nickson Kibabage anatarajiwa kuanza kumwacha na Chadrack Boka ambaye yeye bado licha ya kupona lakini bado analikava vizuri na kocha hataki kumpa nafasi ya kucheza ili aweze kumtonesha majeraha, anampa nafasi ya kuweza kupona vizuri kwa kuwa Nickson Kibabage yeye anafanya vyema. Kwa upande wa beki wa kati kama kawaida Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Bacca wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate FC, ambao Fountain Gate hawa chini ya msemaji wao wamesema kwamba wanataka kuwashangaza wananchi kwa kuweza kupata matokeo mbele yao. Kwa upande wa viungo wa kati Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya basi wanatarajiwa kuanza kama namba 6 na namba 8, na siku zote Mudathir Yahya na Khalid Aucho, basi Khalid Aucho anakuwa namba 6 na Mudathir Yahya anakuwa namba 8. Kwa upande wa mawinga, kwa maana winga wa kushoto na winga wa kulia, kwa maana namba 7 na namba 11, winga ya kulia anataka kucheza Pacome Zouzoua kama namba 7, huku kwa upande wa namba 11 akitarajiwa kuanza Clement Mzize. Clement Mzize ni mshambuliaji wa kati, lakini anaweza pia kutokea pembeni. Hivyo Said Ramovic ameonekana katika michezo miwili iliyopita ametokea pembeni na ameweza kutupia katika michezo hiyo. Hivyo Clement Mzize anatarajiwa kuanza kama namba 11, huku namba 7 akitarajiwa kuanza Pacome Zouzoua. Kwa upande wa namba 10 Stephane Aziz kama kawaida anatarajiwa kuanza kama namba 10, na kwa upande wa striker wakati ni Prince Mpumelelo Dube mwenye mabao 5, anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate kuhakikisha kwamba anaendelea na moto wake. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kwa upande wa wachezaji ambao majeraha kwanza, Yao kwa Satora nishakutajia ni majeraha, Maxi Mpia Nzengeli majeraha, lakini bila kumsahau Kennedy Musonda naye ni majeraha. Kennedy Musonda, Maxi Mpia Nzengeli wameshaanza kufanya mazoezi ya kulikava ili kuweza kurejea katika utimamu wao, bila kumsahau pia Andambwile naye ni majeraha, analikava taratibu mdogo mdogo. Kwa upande wa wachezaji wa akiba ambao wanatarajiwa kuwa katika kikosi cha Yanga ni Komen Abubakar Komen ambaye ni golikipa huyu, lakini bila kumsahau Chadrack Boka anakaa katika mbao pale, Salim Abubakar Sure Boy, Jonas Gerard Mkude, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine kama Chadrack Boka. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine ambao wamepona na wanatarajiwa kukaa katika benchi pamoja na Farid Musa Maliki, huyu anatarajiwa kukaa benchi pale Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Wachezaji wa Fountain Gate wametamba, wanataka kuja kumsimamisha Young Africans. Mchezaji kama Albano Mtenje amezungumza, lakini kuna wachezaji wengine kama Yusuf Osmani naye ameingiza katika ingizo jipya la wachezaji wa Fountain Gate. Hii itakuwa mechi kweli saa 10 kamili katika dimba la KMC Complex.